Pengo mengine ni siri ya mwenyekiti wa ujenzi. Marehemu aliahidi nondo, amekufa hajalipa. Aliahidi mifuko ya simenti, amekufa hajalipa. Aliahidi vitu mbalimbali, pesa, amekufa hajalipa. Hivi huyu kifo chake atatuachia pengo? Tena wengine sio pengo, kibogoyo. Maana kwenye kwaya anadaiwa, kwenye Sunday school anadaiwa, kanisani anadaiwa, alafu nakufa. Unakufa kufaje? Madokta wengi hapa ni mashahidi. Kuna watu huko Tumbi wanakufa wanatoa macho. Wanamshikilia. Unajiuliza kwani anatoa macho huyu? Kumbe mbele anaona jogoo anamdonoa aliyemla ya kujipa. Mbele anaona nondo, mbele anaona mifuko ya simenti imezuia njia. Anaanza kanisa ya mchungaji, njia sioni. Sema ukweli, nini kimezuia njia? Naona giza. Unaona giza? Nini kimezima taa? Maana Yesu ni nuru yetu. Biblia inasema tujapokufa tutakufa pamoja naye. Huyo nuru tutafufuka pamoja naye. Sasa wewe wanakufa na nuru, wewe unasema naona giza. Kanitie mchungaji. Mchungaji anafanya maombi kwa neema, njia inafunguka na mpaka watu wanakuja kufunika macho. Unakufa bado yanaangalia namna hii. Kumbe anakodolea mifuko ya simenti, anakodolea jogoo, anakodolea vitu ulivyochukua kanisani. Umekufa, umetuachia pengo. Ndio maana mimi siku moja niliongea maneno ambayo wachungaji wote hakuna aliyenisapoti. Nikasema kama ingewezekana kanisani tuwe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama, ili mtu akiahidi, kwa sababu kanisa ni taasisi inafanya kazi chini ya serikali, tunalipa kodi. Ndio maana saa nyingine nashangaa serikali inapeleka polisi kulinda mahakama, nani mahakama, kulinda magereza, kulinda mabenki. Kwa nini kanisa hawatuletei polisi hapo? Hii ni taasisi yao, ili hawa wanaotuibia hawalipi. Tuseme tu afande, unaweza ukatuletea karandinga ambalo liko karibu. Tuna watu walichukua mifuko hapa ya nani, waliochukua maziwa, walichukua mayai, walichukua nini, walichukua nini, hawataki kulipa. Hebu pelekeni kule, kwa sababu tayari tuna karatasi lina muhuri wa polisi na mahakama. Unapoahidi kwambie andika hapa, natoa milioni 1, hatuna shida, andika hapo. Natoa 500,000, amina, andika pale jina lako, namba yako ya simu, kiasi, kitambulisho, nini, ili siku ya siku, kwa sababu tu tupo kanisani. Ningekuwa nje ya kanisa ningesema ukituzingua. Sasa labda nitumie neno ukitusumbua. Tukusanye yale makaratasi tupeleke polisi, tuseme hawa ndio wasumbufu wa kanisa. Polisi waje wakukamate. Ana polisi sio jehanamu, ni mahali pa usalama. Waje wakuhoji, uliahidi milioni 2 mwaka jana. Kwa hiyo mpaka sasa kuna nini? Oh, vyuma. Wakati unaahidi ulifikiri grisi itatoka wapi? Sasa hujui kwamba kanisa waliweka mpango, kwa sababu unapoahidi sisi kamati tumeingiza kwenye matumizi. Unaposema kwenye ujenzi natoa milioni 2, mwenyekiti wa ujenzi ameshapata mifuko ya simenti, nondo, kila kitu, anamwita na mkandarasi, anasema uje pesa tayari, kuna milioni 2, alafu unaingia nazo mitini. Unataka mwenyekiti wa ujenzi akajipige bei yeye ndo alipe kwa niaba yako. Kwa hiyo mambo haya tusipokuwa waaminifu kulipa nadhiri zetu, tutalisumbua kanisa. Hawa ndio viumbe ambao mchungaji wengine ndio washirika wako, hawana habari. Hawa viumbe wengine wamejiunga kwenye kwaya, wasumbufu. Mnakubaliana mazoezi saa 11, ya muda mzuri huu. Inafika siku ya mazoezi, anakuja saa 12 kwa kudeka.
Mwenyekiti anamuuliza, "Wewe mbona umechelewa sasa?" Hey, mimi sili kwaya wala sinini kwaya. Sasa najiuliza, aliyekulazimisha jiunge na kwaya nani? Kwaya ni wito. Kama wito huna, bora ukae pembeni tujue kwaya na watu 10 kuliko kuwa na idadi ya watu 50 wanaohudhuria watano, wanaohudhuria 10, halafu mnakuja kwa mgao kama TANESCO. Waliokuwepo wiki hii, wiki ijayo hawapo. Wana nini hawa? Ndio maana mwalimu anashindwa kufundisha nyimbo. Angalia makanisa mengi wanaimba nyimbo zile zile miaka 20. Kwaya wakituni wimbo, kanisa zima linaunguruma. Mwalimu akisema atakapokuja Yesu, kanisa zima Maana wote wanaujua, umeimbwa miaka 5 mfululizo. Na haimaanishi hiyo kwaya haina mwalimu, wanaye, lakini waimbaji hana. Ana waimbaji wenye tabia zani za kiTANESCO. Halafu wakati mwingine mnawapa tabu walimu wenu. Nawaambiaga siku zote, mtunzi wa nyimbo hawezi kutunga wimbo akiwa na akili timamu. Lazima kubali kwa fiato. Rafiki yangu pale atakubaliana nami. Kuna wakati unakaa peke yako kwenye mti unatunga wimbo. Hivi wale watu wanaopita pembeni wanakuonaje? Uko peke yako unasema Yesu ata. No, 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 no. Yesu ata atakapo pa. No, no, no. Atakapo. Alafu wanapita pembeni wanakuangalia. Mzee msomi yule na kipara cha kisomi anaongea peke yake. Wanaweza kumpigia.